Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DVOICE pamoja na mwanadada Zuchu. DVOICE pamoja na mwanadada Zuchu. DVOICE bwana amejitokeza hapa kwa Zuchu kwenye hii video ambayo Zuchu kaweza kuiposti akiwa na Video King wake ambaye watu wengi wameweza kumshambulia kwamba Video King ameaibisha wanaume wenzake. Video King ameboa kwenye video kwa sababu hajaweza hata kumshika kiuno, hajaweza kumshika mapaja, hajaweza kumshika chuchu, hajaweza kumshika popote pale. Video King alikuwa anajipapasa mwenyewe, so watu wengi wakazungumza kila kitu. DVOICE naye bwana akaja akasema kwamba kijana ameshuti kwa heshima na taadhima. Kwamba bwana jamaa ameshuti kwa heshima na taadhima. DVOICE ni rafiki yake kweli Zuchu. Wanapendana sana na Zuchu kwa sababu DVOICE alisaidiwa na Zuchu kuingia pale WCB. So hapa amekuja na kusema kijana akashuti kwa heshima na taadhima, ambako huyu hapa akaja akasema da, mwingine akasema kabisa, mwingine akasema kwamba kijana anaogopa kutekwa. Huyu akaja akasema kwamba mnakoseaga huyo Zuchu anaga uhalisia wa kazi kisa kutokuguswa. Zuchu akaja akamjibu DVOICE kwa kumwambia kwamba na hapo bado kamaindiwa, alafu akaweka emoji za kucheka kwamba bwana, mnavyomuona Video King nyie hajamshika vyovyote, hajamshika popote Zuchu, lakini bado ile tu kumsogelea Diamond kamaindi, yani ile tu kumsogelea ile Zuchu akawa mapaja yake akawa katikati ya miguu ya yule mwamba. Diamond Platnumz bado amemind. Zuchu anasema na hapo bado kamaindiwa. Huyu akaja akasema mwanamke aliyefundwa kazi na mipaka huku sio Amerika ni Tanzania. Huyu akaja akasema ni huzuni kwa kweli. Huyu akaja akasema boundaries muhimu. Huyu akaja akasema mtoto fara sana wewe, hasa mbona heshima na taadhima. Huyu akaja akasema kazini kwetu kuna kazi. Kwa sababu kwamba kwani Big alikuwa location. Huyu akaja akasema kwamba lazima mind chezea mali yake wewe. Huyu akaja akasema kwamba minyau lazima izingatiwe, kwamba minyau lazima izingatiwe, so mchezo. Huyu akaja akasema ila Mondi ana wivu sana ise. Huyu akaja akasema hapo hajamshika kiuno. Anasema kwamba hapo angemshika kiuno basi ingezidi kuwa vizuri video. Yakaja akasema kwamba wewe mbona huwa kwamba DVOICE wewe mbona huwa hata hushiki nyashi. Huyu akaja akasema kwamba punguza wivu bwana Simba. Yakaja akasema kwamba we ni Diamond Platnumz wa wapi huko na followers 2000. Ndio maana gani? Yakaja akasema kwamba kijana katwe mikono. Yakaja akasema kwamba na Mondi au Huyu akaja akasema yani ni hatari, ila Zuchu unajua sana, ila tumemisi video zako ulizokuwa unafanyiwa na Kenny, alikuwa anakupatia sana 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 sana. Yakaja akasema kwamba chezea Simba wewe. Anasema yani kijana hata kumshika shika Zuchu anaogopa. Zombi anawanyima uhuru sana ma Video King wanaofanya kazi na Zuchu, maskini ya Mungu. Huyu akaja akasema kwamba DVOICE unataka au ponze? Huyu akaja akasema kwamba da kweli Mondi kama Putini tu, marufuku kuchezea taifa lake. Huyu akaja akasema sasa, anasema kwamba rafu Diamond Platnumz alishuti na wadada wanajiachia hatari, kwamba alishuti na wadada anajiachia hatari, ila bidada sasa anaogopa sijui ataachwa. Yakaja akasema kwamba sema nao wametafuta kijana mnyonge sana, hizo kazi wangetuachia sisi, video ingekuwa pambe. Yakaja akasema zingatia umbali mita 1 kama COVID-19. Yakaja akasema kwamba Simba kweli atakuwa na wivu sana. Zuchu apende kushikwa sababu ana hisia za karibu na analinda brand yake na heshima yake, ila angekuwa kamshirikisha Mbosso sidhani kama angekubali hilo. Yakaja akasema kama ndo mimi ningelikuwa na papasa na mashavu kama ubwela ubwela tu. Na huyo akaja akasema pia kwamba anataka kijana unataka kijana akose kazi nini? Yakaja akasema watu sijui mnataka nini, akiguswa mtasema Zuchu jau, asipoguswa mna mambo yenu ya uhalisia. Huyo akaja akasema kwamba kidogo amshike kiuno, akakumbuka Kakatazwa ila bibi ya kwamba ila bibi ya dingi. Huyu akaja akasema tumetoka kwenye samaratisha moyo, lakini hapa alikuwa ameshasambaratisha moyo wangu. Anasema sasa tuko kwenye pwita pwita moyo wangu nyie, but kasong kako kaswiti kama una mpenzi lakini. Yakaja akasema huwezi amini, kidogo ni kutagi mara pap na kutana na komenti yako hapa. Yakaja akasema haya, ulikuwa unataka kusemaje? Au yakaja akasema kwamba naona dogo kapewa maelekezo usivuke mipaka, badala ya kushika kiuno anashika magoti. Kwamba badala ya kushika kiuno anashika magoti yake. Yakaja akasema kwamba nasemaje, shida ipo, mpenzi haruhusiwi kumshika mpenzi wake. Yakaja akasema kwamba na wewe umeona kumbe. Yakasema kwamba dogo ashika basi hata paja ise. Kwa sababu kwamba mashabiki wa Zuchu wenye miaka 45 kwenda mbele, twende kazi pwita. Yakaja akasema kwamba mbona mwamba kameza, mbona kama mwamba kameza funda la mate hivi. Yakaja akasema kwamba mbona ashiki mapaja anaogopa we zombi. Yakaja akasema huyu jamaa mbona anashuti kwa hofu, anaogopa nini? Yakasema kwamba director kuona hakutoa maelekezo ili clip iende viral, maana kwa wachambuzi tulikuwa tunaona nafasi kubwa, na nyingi za Video King kushambulia, lakini akaishia kujipapasa mwenyewe. Kama alikuwa hataki si angesema tu. So hapa anasema kwamba kulikuwa na nafasi nyingi za Video King kumshambulia Zuchu, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaishia kushika mapaja yake mwenyewe. Akaishia kushika mapaja yake mwenyewe. Naona bwana, ni maelekezo kutoka juu. Ndio ile unaosikiaga kwamba maelekezo kutoka juu ndo hii sasa. Unaona bwana. Hatari kweli kweli. Au yakaja akasema kwamba sio utani, Lion anagubu. Yakaja akasema kwamba kameanza kupita mtaani. Yakaja akasema wimbo tayari bado kumwimbia, bado wa kumwimbia kama hivi. Kwa sababu kwamba Zuchu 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 wewe umeshindikana. Sasa mbona mwana hajashika bata mzinga? Yakaja akasema kwamba mbona inaendana na milele. Yakaja akasema pia kwamba hii biti nina mashaka nayo, ni ya mtu, ni ya mtu tena ni ya Mocco Genius. Au yakaja akasema kwamba kaa kwa kutulia wewe. Kwa sababu kwamba swala la kumshika Zuhura naona limeenda kama tulivyo kubaliana kijana. Kwa sababu kwamba ila sijui mimi ni na nini, mwanaume asiyekuwa na ndevu ka simtaki. Anasema akapitie huko mbele. Huyu akaja akasema mind is typing. Hapo ni wakike wote. Yakaja akasema kwamba nakaambiwa asimshike kabisa. Kwa sababu kwamba mbona hacheki sasa huyo Video King? Mbona unamfanya hivyo, kwamba mbona unamfanyia hivyo mwanaume mwana Huyu akaja akasema kwamba sikia nyimbo za hivi kwamba nikisikia nyimbo za hivi nakasirika alafu nalia. Yakaja akasema kwamba ninachokiona wasanii wa Bongo ifike hatua mpeane muda wa kutoa nyimbo na mpunguze chuki, hakuna moja ya milele. Ndiyo maana kukawa na 10, hamna cha maana dhidi ya miemko na chuki. Fact.